Ndugu zetu ambao hawana ajenda, ukiwauliza ajenda yenu ni nini, wanakuambia ati ajenda yetu ni one term. Na mwenye anasema one term amefanya robo term, quarter term, hata si half term. Alifanya mwaka 2, kazi ikamshinda, akawa kazi yake ni uchochezi, ni mambo ya chuki, ni mambo ya ukabila. Bunge la Kenya na Seneti na Wakenya kwa kauli moja wakasema siasa za ukabila, siasa za chuki tuliziweka nyuma mwaka wa 2022, wakati hakuna mtu aliamini William Ruto akiwa kutoka hapa Bonde la Ufa ataweza kupigiwa kura na Wakenya kutoka kona zote za Kenya. Wakenya walipiga, hawakupiga? Si ndio walifanya William Ruto rais? Hata kama hajulikani baba yake ni nani, mama yake ni nani, wako na nini ama nini kwa dunia hii, Wakenya wakasema kwa kauli moja, huyu hustler mwenzetu, huyu ndiye tutainua kutoka bottom tumuingize State House. Sasa wengine watasema ati watafanya fujo waende wamuondoe William Ruto kwa State House, ati waende wafanye maandamano Nairobi, wachome maduka ya watu hapo Nairobi, wapore masupermarket ya watu, ati ili wafukuze na waweke chuki kati ya serikali na wananchi ili wang'oe William Ruto kwa mamlaka. Tumewaambia walale waote tena, walale ama wasilale, waote wasiote, si hiyo ni ndoto? Ati unaweza fanya maandamano kutoa rais kwa kiti? Wewe kama wewe mkabila, kama unataka kuendesha siasa za ukabila, fanya siasa yako, lakini usichochee Wakenya kwa misingi ya ukabila na chuki na uchochezi ambao unaleta vita kwa Kenya. Na unaona juzi nimewaona wakisema, oh, ile vita mumeona imeletwa na William Ruto, imepangwa na Kimani Ichung'wah. My friend, if you have information, if you have evidence of any planning by anybody within Kenya, whether they are in the government of Kenya or not, take it to investigative agencies, washikwe, wapelekwe kotini. Kweli si kweli? Lakini haitosheki ati wewe kazi yako ni kuropoka ropoka tu kwa runinga, unasema vita ikitokea imepangwa na huyu. Ilhali wakati watu ambao wamepanga vita, wale wamepanga mambo ya kupora mali ya watu na kuchoma maduka ya watu, kuharibu mali ya umma huko Nairobi na kwingineko huko kwetu, wakati wanashikwa wanapatikana ni watu wako, wewe ndio unawalipia mawakili wa kwenda pale kotini. Unafikiria Wakenya ni wajinga namna gani? Ati wewe upange vita, ulipie watu mawakili wenye wamepanga vita, wakishikwa useme wanakuwa persecuted. Criminality is criminality and it does not matter when you engage in criminality, whether you are a member of parliament, whether you are an impeached deputy president, you are a common criminal like any other criminal, and you will be arrested and charged before courts of law like any other criminal. Don't cry persecution when you plan to loot shops, when you plan to burn people's property, when you plan to invade police stations, steal firearms and shoot Kenyans so that you can blame the police. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, tujihadhari na hawa wakora ambao wanapanga mpaka kuvamia police stations, wanapora uniform ya polisi, wanapora mabunduki. Pale Dagoretti tarehe 25 waliiba bunduki 5 ya polisi, wakavamia police station hapo Dagoretti, wakaiba uniform ya polisi ili warudi wapige watu marisasi waseme ni polisi. Na ndio tulisema polisi akifanya makosa, sheria ifuatiliwe, ashikwe, apelekwe kotini kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile wale ambao wanachochea vita Kenya, uwe wewe ni nani ama nani, uwe wewe ni mbunge, ukishikwa wacha kulialia, enda pale ujitolee, useme vile ulipanga vita yako, vile ulipanga mabadiliko ya serikali kwa njia ya fujo imekwama, sasa beba mzigo yako peke yako, wacha kulialia. Kweli si kweli?